126, beti la kwanza na la pili. Asante, tuongoze huo wimbo. 126.
Nina haja nawe,
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, kaa nami na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, ninakushukuru sana katika jioni ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya mbaraka wako, umetuwezesha tena tuweze kuja katika ibada hii na pia kuweza kusikiliza maneno yako. Ninaomba ukaweze kutubarikia jioni ya leo, na ninakuomba tu niweke msalabani, nisionekane mimi, ila wewe mwenyewe ukapate kuonekana, na sifa, shukrani na utukufu vikakurejee wewe. Tubarikie sasa katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amen. Jamani, siku ya leo tuna somo zuri sana ambalo nilitamani watu wote kanisa zima liweze kulisikia, lakini hata hivyo mtawapelekea ujumbe wengine. Haleluya! Na wale ambao hawako mnaweza ukawatumia message wakaweza kutuangalia live. Hata sasa wanaweza kuangalia. Bwana asifiwe sana. Somo letu la leo linasema ya kwamba katika bonde. Hilo ndilo somo la leo, katika bonde. Katika bonde gani? Leo tutaweza kuliona hilo bonde ni la namna gani. Lakini fungu letu kuu linatoka kwenye Zaburi 34 na mstari wa 18. Inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka na roho huwaokoa. Bwana yu karibu nao waliovunjika nini? Moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Marafiki zangu, tunaishi katika ulimwengu ambao watu wengi wamevunjika mioyo. Watu wengi wamevunjika mioyo. Si matajiri wala si maskini, si wakubwa wala si wadogo. Watu wamevunjika mioyo. Watu wamevunjika mioyo. Hawana matumaini. Iwe ni wazazi, iwe ni watoto. Watu wamevunjika mioyo. Wengine kwa kufiwa na ndugu zao wa karibu, wengine kwa kufiwa na marafiki zao wa karibu, wengine kwa sababu ya ajali zinazotokea, wengine kwa sababu ya magonjwa. Watu wamevunjika mioyo. Wamevunjika mioyo kwa sababu wengine watoto wao wamekuwa ni wakorofi, wavuta bangi, wanywaji pombe, wanafanya kila aina ya uchafu katika dunia hii. Na wako wazazi wanalia kwa kuugua, wamekata tamaa. Leo nilikuwa asubuhi mahali fulani kule Temeke, kwa naombea mtu mmoja kwenye maombi, kaniambia, "Pastor, kumbuke familia yangu."
Watoto wangu wamekata tamaa, hawaji kanisani tena. Wamefanya nini? Wamekata tamaa, hawaji kanisani tena, wameacha kanisa. Pasta, niombee. Pasta kasema nitakuombea. Watu wamevunjika mioyo, wengine wamefukuzwa kazi, wameachishwa kazi, wengine ndoa zimevunjika, ndoa zimevunjika, wengine hazijavunjika, lakini kuna migogoro, wanatamani kuachana na kutengana. Kuna shida uchumi, hali ya uchumi sio nzuri, watu wamevunjika mioyo. Unaamka asubuhi unajiuliza takula nini? Unaamka asubuhi unajiuliza nitalipa hii pesa ya nyumba nitatoa wapi? Unaamka asubuhi unajiuliza watoto wanataka pesa ya school fees. Mambo sio mazuri na watu wako katika bonde, bonde la kukata mauti. Watu wamekata tamaa, wengine wanajiua, wako ambao wanajiua. Ziko kesi nyingi sana, wako Wakristo na Waislamu ambao wanajiua wenyewe kwa sababu ya maisha yanayochanganya katika sayari ya dunia. Jana tu katika taifa la Kenya, jirani zetu, mmesikia watu 14 wamefariki kwa mujibu wa taarifa ya serikali ya Kenya. Wametekwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab na wamesema wenyewe, sisi ndio tumefanya. Watu wamevunjika mioyo. Dunia hii ipo katika bonde la kukata mauti, haipo katika matumaini. Kuna shida. Hata wale wanaomwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hao nao wamekata tamaa, wako katika bonde, wamevunjika mioyo, wamevunjika mioyo. Wako wanaimba habari za Mwokozi, wanaomba, lakini bado wamevunjika mioyo, wamevunjika mioyo. Na wanaye huyu Mwokozi, wanaomba naye kila siku, wanakuja kanisani, hata pengine wako hapa wengine. Lakini leo ninayo habari njema kwenu. Katika siku hizi 10 za maombi, Roho wa Mungu anataka awatoe katika bonde. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anataka awaongoze mpate matumaini mapya. Haleluya. Katika hizi siku 10 za maombi, Bwana anataka awafariji, awapatie matumaini mapya. Haleluya. Yesu Kristo huyo ambaye tumemhubiri mpaka leo siku ya 8, anataka akutoe katika bonde la mauti. Anataka airishe kifo cha mtu fulani hapa. Anataka airishe mipango ya mwovu ibilisi dhidi yako hapa. Haijalishi ya kwamba wewe ni Mkristo. Kuna mmoja mwaka jana tulisikia habari zilivuma sana, aliua familia yake nzima na ni Mkristo wa imani hii. Marafiki zangu, Daudi anasema, turudie tena Zaburi 34 mstari wa 18. Anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Haleluya! Bwana yuko karibu na wewe sasa hivi. Haleluya! Bwana yuko pamoja na wewe mama yangu na dada yangu na kaka yangu. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai yuko pamoja na wewe. Katika ugonjwa wako Yesu yuko pamoja na wewe. Katika kutengwa na jamii Yesu yuko pamoja na wewe. Katika hali ya uchumi ulio mbaya Yesu yuko pamoja na wewe. Katika kutengwa na watu Yesu yuko pamoja na wewe. Katika kufukuzwa kazi Yesu yuko pamoja na wewe. Katika ugonjwa Yesu yuko pamoja na wewe. Ameahidi yuko pamoja na wewe. Hayuko mbali. Kazi yako ni kumwamini tu. Kazi yako ni kumkubali tu. Kazi yako ni kumtumaini hata katika hali iliyo mbaya kiasi gani. Wewe kazi yako ni kumtumaini tu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yohana 17 mstari wa 3 anasema, Mungu wangu. Yesu anaomba ili ombi, wakujue wewe Mungu. Haleluya. Wakujue wewe. Hebu turudie tena hilo fungu letu kuu, 17 mstari wa 3.
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana asifiwe sana. Ukimjua huyu Mungu mtakatifu wa Israeli, ukimjua huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huyu Yesu Kristo yuko pamoja na wewe katika mazingira yoyote, katika hali yoyote, hata kama wewe ni mlevi wa kutupwa na umebaguliwa na umeitwa majina yote, Yesu yuko pamoja na wewe. Mimi ninavyomfahamu huyu Yesu, hata kama umekuwa addicted kwa namna gani, kwa jambo gani, Biblia inasema yuko karibu na wale waliovunjika mioyo, yuko nao. Nataka nikwambie, hata kama mtoto wako leo amekukimbia, Yesu yuko pamoja naye, na iko siku atamrudisha hapa kanisani. Ipo siku atambadilisha, kwa sababu Mungu anasema hata kama wewe umevunjika moyo, anasema mimi niko pamoja nao wote waliovunjika mioyo. Niko pale kuwafariji, niko pale kuwatia moyo, niko pale kuwatia moyo, kuwapa matumaini mapya. Mimi ambaye ni mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, mshauri wa ajabu. Isaya sura ya 9 na mstari wa 6. Jamani, Yesu ni mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Isaya sura ya ngapi nimesema? Ya 9. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Kwa kweli hili ni fungu langu nalipenda sana. Hii sura naipenda sana. Isaya 9 na mstari wa 6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanaume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, a Wonderful Counselor. Haleluya!
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huyo sio mwingine, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anaweza kupatia amani ya kweli. Bwana asifiwe. Na ndio maana katika mikutano hii, sahau habari ya kupata magari, sahau habari ya kupata majumba, sahau habari ya kupata kazi, sahau vyote hivyo, kwa sababu unamwamini Yesu, hivyo tayari ni vya kwako, kwa sababu amesema tafuta kwanza ufalme wangu na mengine yote nitakuzidishia kwa wakati wako. Jambo nalitaka leo uwe nalo, Yesu akupatie amani, akupatie utulivu wa moyo, akupatie utulivu wa mawazo, akupatie utulivu wa moyo, akupatie utulivu wa mawazo, ili ya kwamba ukiwa katika bonde, ukiwa katika machungu, haya yote uweze kuyashinda, haya yote yasikusumbue, kwa sababu ukiwa na utulivu wa moyo, mawazo yametulia, Yesu anayakontrol, ana control ufahamu wako, ana control ufahamu wa mwili wako, kila kitu, mfumo mzima wa mwili, hakuna jambo litakalo kusumbua. Bwana asifiwe. Utaishi kwa matumaini siku zote za maisha yako. Ndio maana anasema kitabu cha Yohana 14, anasema usifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu. Soma mtumishi wa Mungu.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
na muamini Mungu, niaminini na mimi.
Inatosha Hapo hapo. Usifadhaike mama yangu na baba yangu, usifadhaike rafiki yangu, rafiki yangu kijana, usifadhaike. Yesu yuko pamoja na wewe. Katika bonde la mauti, Yesu yuko pamoja na wewe. Amesema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Ameahidi. Bwana asifiwe sana. Kumbuka tulikuwa na ahadi 10 za kuziombea. Mnazikumbuka zile? Kwa hivyo ninaomba Mungu akupatie utulivu hapa. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Anza kusoma mstari wa 6 na wa 7 mpaka wa 8. Nataka kwanza leo tuponye vichwa. Bwana asifiwe sana. Nataka tuponye mawazo yetu leo. Nataka tumtazame Yesu tofauti leo, ili tutembee washindi kuanzia mwaka huu. Changamoto yoyote ambayo itatupata, tutembee tukiwa majemedari.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
Ngoja. Anasema msijisumbue kwa neno gani? Kwa neno gani? Kwa neno gani? Katika magonjwa, katika njaa, katika kutengwa, katika kiuchumi, chochote Bwana anasema hata kama mtoto wako ni msumbufu, amekuwa addicted, amekuwa addicted, amekuwa ni jambazi, amekuwa ni mkorofi, mpaka unasema huyu mtoto anakuibia na pesa katika nyumba, anasema usijisumbue, nikabidhi mimi, mimi nitamshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Nikabidhi mimi. Endelea.
Bali katika neno kwa kusali na kuomba,
Katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
haja zenu na zijulikane na Rajabu.
Na amani ya Mungu na Mungu na amani ya Mungu na Mungu.
Na nani? Mbona nyinyi mnawapelekea wale kwa TV? Haja zenu zijulikane kwa nani? Kwa Mungu, sio kwa yule wa kwa TV. Oh, Jesus is protecting my car. Sijui mniwekee hapa na hapa. Mimi hizo pesa mngeniletea hapa, mlete hapa tukajenge. Tukasaidie watu. Haja zenu zijulikane kwa Mungu kabla hujazileta hapa kwangu. Mimi ndio maana siku hizi nimeacha hiyo injili na wapeleka watu kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu mimi baada ya hapa naweza nikalala, lakini Yesu huyu hawezi kulala, yu hai siku zote. Mimi usiku naweza nikalala usingizi, lakini Yesu ananiombea, ananiangalia, anasema mwanangu Emmanuel, nakupenda sana. Haleluya! Yesu anakuombea wakati wote kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Hiyo usisome, watasoma wakati wa, lakini soma malizia wa Efeso, wa Filipi. Wataisoma kwa watu wenyewe, ni neno la kweli. Wa Filipi sura 4. Endelea haya inayomalizia kule.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Na amani ya Mungu. Na sikiliza, na amani ya Mungu ipitayo akili ngapi? Hiyo ndiyo naitaka kwenu leo. Bwana asifiwe. Maana nataka niwaambie katika mikutano hii, hata tukiwaombea hapa mpone magonjwa, hata tukiwaombea hapa mpate kila mnachokitaka kwenu, kama hauna amani hiyo ni sawa na bure. Kama hauna amani hiyo ni sawa na nini? Na bure. Ni bure kabisa, kwa sababu hata kule Bwana anawapatia wengine wako wanavyo hivyo vitu. Tunataka tuwe tofauti. Bwana asifiwe sana. Amani ya Kristo ipitayo akili zote itawahifadhi nini?
mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Mioyo yenu na nia zenu. Kwa nani?
Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jambo muhimu. Alafu mtunga Zaburi anasema na waliopondeka roho huwaokoa. Roho wa Mungu huwaokoa. Roho wa nani?
Roho wa Mungu waokoa. Soma Zaburi sura ya 3 aya 3 na ya 4. Zaburi sura ya ngapi?
Ya 3
Aya 3 na ya 4. Ndiyo.
Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote,
Na wewe Bwana ungao yangu pande zote,
utukufu wangu na mwinua kichwa changu.
na mwinulia kichwa changu.
Utukufu wangu na mwinua kichwa changu.
Aha.
Kwa sauti yangu namwita Bwana, namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu.
Kwa sauti yangu namwita Bwana. Bwana asifiwe sana. Mmeweza mpaka ya 4. Okay. Kwa hiyo tumuite Bwana, tumtegemee Bwana, tumfuate Bwana. Na ndio maana kanisa limeamua katika hizi siku 10 tukae hapa wote kwa pamoja, tuombe, tuombe kwa pamoja, tuzungumze kwa pamoja, tumwelekeze Bwana mambo yetu, tumpe shida zetu yote tumpatie. Soma Zaburi sura ya 4. Soma tena Zaburi sura ya 4 na aya ya kwanza.
Ee Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo.
Ee Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo.
Umenifanyizia nafasi wakati wa shida,
Umenifanyizia nafasi wakati wa shida.
umenifadhili na kuisikia sala yangu.
Umenifadhili na kuisikia sala yangu. Huyo ni Mungu mtakatifu wa Israeli, sio Rajabu. Katika kuvunjika moyo kwako, kuna wengine hapo wakiwa na misongo, wakipata shida hata Biblia hawasomi. Kuna wengine wakipata misongo hata kuomba hawaombi, wanatafuta pasta waombee. Hata kuja kanisani wanakata tamaa, wanasema hatuendi kanisani tena. Akifanyiwa kitu kibaya hivi haji tena. Lakini ninayo habari njema kwako leo. Bwana asifiwe. Mungu anataka uendelee kumshikilia hata katika shida. Lakini huyu Mungu anataka pia tuwasaidie wale ambao wamevunjika mioyo. Mnanipata vizuri? Tunao marafiki zetu hapa wamevunjika mioyo, wamekata tamaa, wengine watoto wao wanawasumbua, wanawasumbua vibaya sana kwa madawa ya kulevya, kwa kila aina ya uchafu, na wazazi wamekata tamaa, wengine watoto wao wamekuwa ni majambazi. Lakini niwaulize, mnajua kwamba wako watoto wa namna hii wengine wanampenda Yesu? Mnafahamu hivyo? Wanampenda Yesu, wako. Ndio maana ngoja nikwambie, hivi unafikiri kile kinachomtoa yule mtu anaitwa, kwa mfano tu Paulo. Paulo alikuwa ni muuaji. Nini kilimtoa katika uuaji? Ni nguvu zake? Ni nguvu zake? Ni nini kilimtoa kule? Ni Roho. Maana kama sio Roho wa Mungu aliyezungumza naye akiwa kule kwenye uuaji, ni nani? Ni nani? Ni Roho wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema hapa, anasema na waliopondeka roho huwaokoa. Waliopondeka roho huwaokoa. Waliochoka roho huwaokoa. Roho huwaokoa. Niwape mfano mwingine. Mariamu Magdalena, si alikuwa ni kahaba? Alikuwa ni kahaba, si ni kweli? Si alikuwa ni kahaba? Nini kilichomtoa kwenye ukahaba? Nani alienda kumhubiria kule? Nani alienda kumhubiria? Hizi ni wanafunzi wa, nani alienda kumhubiria kule? Ni Roho wa Mungu alienda akamhubiria. Bwana asifiwe. Alienda akazungumza naye, akamwambia huku sio kwako, rudi kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Rudi kwa Bwana. Hebu niwaulize, Daudi aliposhuka kwenye uzinifu, ni nani alimtoa kwenye uzinifu? Ni nani?
Ni nani? Roho wa Bwana. Na hata ukisoma vizuri historia ya hichi kisa, kwa nini Daudi anaandika, nenda ukasome vizuri, nenda ukafuatilie historia, sina muda wa kueleza. Roho wa Mungu anazungumza na kila mtu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ni mlevi wa kuvuta sigara. Huyu ni rafiki yangu wa karibu, na alibatizwa, anampenda Yesu sana, lakini alikuwa addicted na pombe. Pombe hawezi kuacha, sigara hawezi kuacha, lakini Yesu anampenda na anamtaja sana. Anasema, Pastor, niombee, peke yangu siwezi, nataka niache kabisa huu ulevi, nataka niache, lakini pastor niombee, niombee, siku moja nitashinda tu. Bwana asifiwe sana. Lakini niwaambie leo Mungu ametuweka sisi hapa kuwahudumia hawa watu. Mungu hajatuita kuwahudumia watu walio safi, ametuita kuwahudumia watu wasio na afya. Na hilo ndilo ambalo Kristo ametuleta kulifanya hapa. Mnakumbuka somo la jana? Usiogope mazingira ambayo Yesu anakuweka pale. Wahudumie watu. Bwana asifiwe. Nenda uwahudumie, maana Bwana amekutuma katika mazingira yoyote, usikimbie. Nenda pale, Mungu amekuweka you are ambassador. Anataka kutumia kuokoa roho fulani pale. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwape kisa ambacho kimeandikwa na mwandishi hapa. Kuna dada mmoja alipigiwa simu na mdogo wake wa mwisho akiwa Philippines, alienda likizo, yeye ni Marekani. Akapigiwa simu akaambiwa kaka yake mkubwa anaitwa Dani amefariki, na ni Mkristo mzuri wa imani. Amefariki kwa nini? Akampatia taarifa, na alikuwa anajua madawa ya kulevya yamemuua kaka yetu, yamemuua ndugu yetu. Lakini kabla ya hapo, familia nzima ilijitahidi kwa jitihada zote, hata na serikali, kumsaidia huyu kijana aondokane na tabia hizi. Kuna wakati huyu kijana alikuwa hata anasoma Biblia, alikuwa hata anaomba, alikuwa hata anakwenda kanisani, lakini ile spirit inamjia kila wakati, kila wakati. Na anaomba na wazazi wake wanamwambia, jamani, ninaomba mniombee, sipendi kuwa mwizi, sipendi kuwa mlevi, sipendi kushinda kwenye baa, lakini nitafanyeje? Na mimi nilipokuwa nasoma hichi kisa nilielewa mazingira, nilielewa kule katika mataifa ya magharibi jinsi watoto wanavyoachiwa kuwa huru, maana wanasema ni haki za kibinadamu. Hivi unafahamu Ulaya hata mtoto akishazaliwa hivi mzazi huna ruhusa ya kumuidentify gender yake. Unafahamu hivi? Yaani kumwambia wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, mpaka yeye mwenyewe ajitambue kuwa ni mwanamke ama nani? Ni mwanaume. Kwa hiyo inaweza ikawa yeye ni mwanaume akasema mimi ni mwanamke. Dunia imefika pabaya. Pabaya. Na mimi nilikuwa nasimulia, nimeviona hivi kwa macho yangu. Wengine mliofika huko mmeona kwa macho yenu. Ngoja niwape kisa kingine cha mwisho, alafu nimalizie hii story. Siku moja nauza vitabu vyangu, nikakutana na mtoto mdogo tu, mtoto mdogo anakaa na mwenzake kwenye gari. Waliponiona na pikipiki yangu natembea, na huwa anaendesha pikipiki nikiwa kule. Huyu kijana mtoto wa kiume akaanza kunigeukia, ananionyesha makalio yake. Mama yake anapiga kelele kule, acha acha acha, asikii kabisa. Ye anaendelea hivyo, na mama alishindwa hata kumchapa viboko. Kwa Afrika tungeweza kufanya hivi. Baadaye nikagundua kumbe wanafundishwa huko waliko, hata kwenye mashule, kwa sababu wameshaanza kujitambua ni kina nani. Kwa hiyo nilipokuwa nasoma hichi kisa nikaona nini kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa. Dunia imechafuka. Sasa huyu kijana alikuwa addicted, amechafuka kwa pombe, Kwa sigara, anaiba nyumbani, na ni Mkristo huyu ninazungumza hivi. Lakini wazazi walijaribu katika kila namna kumsaidia, maana ndio wito ambao Mungu ametuitia. Bwana asifiwe. Wazazi walijaribu, lakini unajua hata Mungu alikuwa naye, si kwamba Mungu alimwacha. Kama vile alivyokuwa na yule nani tunamuita Yuda. Yesu alikuwa na Yuda mpaka dakika ya mwisho. Somo la juzi tulisoma hapa. Yesu mwenyewe dakika ya mwisho, Yohana sura ya 13, akachukua maji akaenda kumtawaza huyu. Maana rafiki wa kweli anatoa uhai wake kwa ajili ya marafiki wengine. Familia hii ilijitahidi kumsaidia, lakini baadaye alifariki. Alifariki. Wazazi walisikitika sana. Wazazi waliomba wenyewe kwa imani. Pengine dakika za mwisho hatuwezi jua mahusiano yake na Mungu. Pengine alimwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu leo anatuita tuwaonyeshe upendo watu wa namna zote. Bwana asifiwe. Hawa watu walio katika mioyo, waliovunjika mioyo, Yesu ametutuma tuwahudumie. Dunia hii imeharibika. Bwana ametutuma tuwahudumie. Na Roho wa Mungu yuko pamoja nasi kuwasaidia, watabadilika kabla ya wao kukata mauti. Nisome statement ya mwisho hapa ya Roho Nabii. Katika kitabu cha Spirit of Prophecy Volume 3 ukurasa wa 13. Inasema hivi: upendo wa kimbingu hutoa machozi ya uchunguzi kwa wanaume walioumbwa kwa mfano wa Muumbaji ambao hawatakubali upendo wake. Sikiliza hii statement tena. Upendo wa kimbingu hutoa machozi. Mungu analia kwa ajili ya watu hawa. Analia kwa ajili ya kila mtu, hata wengine wako hapa, analia kwa ajili yao. Hutoa machozi ya uchunguzi kwa wanaume walioumbwa kwa mfano wa Muumbaji ambao hawatakubali upendo wake. Hata ukatae, upendo wa Mungu bado unakufuata. Popote pale ulipo, Roho wa Mungu bado anakufuata. Roho wa Mungu bado anazungumza na wewe. Soma kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 16. Hata hapa ninapozungumza saa hizi, kuna watu hapa saa hizi nitaenda kutoa wito. Kuna nafsi mbili zinagongana na wewe. Wakati fulani unatamani sana na Paulo ali experience hii. Ali experience hii nafikiri kwenye Warumi sura ya 13 mahali fulani. Anatamani kutenda yaliyo mema. Nafsi yake inataka. Lakini mwili unaambia ufanye nini? Tenda, kumbuka yale ya zamani. Na Paulo anasema hapa mwili na roho vinavutana. Msoma mwandishi wangu, soma mtumishi wa Mungu. Galatia 5:16.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17.
Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho,
Mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili.
na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hizi zimepingana,
hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
hamwezi kufanya mnayoyataka. Siku moja nitoe tu ushuhuda wa mwisho nimalizie. Hii ilitokea kwa mtu ambaye nilikuwa namhudumia. Alikuja na mapepo wakati huo nikiwa bado tu ndio naingia kwa hii imani. Nikiwa kule Dodoma kwa na wanaasa tulikuwa tunafanya effort wakati wa likizo. Wakamleta, of course kisifu, lakini wakati huo hata sasa huwa nafanya hizo huduma, naombea na siombei ila nakemea mapepo. Mimi siombeagi mapepo. Akaja yule mtu kaletwa, ilikuwa Sabato. Nikazungumza naye sana. Nilipomsomea hili fungu, kaambia soma na Biblia. Nikaona kuna roho mbili zinavutana ndani yake. Kaambia soma Zaburi ya 51.
Kabla ya kumaliza ile Zaburi alianguka chini hapo na tukaanza kuyakemea mapepo, baadaye akafunguliwa na akaenda kubatizwa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, jioni ya leo mimi sijui upo katika bonde la namna gani jioni ya leo, lakini Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Mimi sijui kama alivyozungumza na Paulo akamwambia unalitesa kanisa langu, kama alivyozungumza na mwanamke Msamaria pale katika kisima, kama alivyozungumza na Mariamu Magdalena akawaambia, wakazungumza naye kwa Roho wa Mungu, wakaachana na aina yoyote ya uovu, wakabadilishwa milele. Roho wa Mungu anazungumza na wewe siku ya leo. Haleluya. Haijalishi upo katika hali gani, Roho wa Mungu yuko hapa. Ndio maana Paulo anasema kabisa kwenye fungu letu hili kuu, anasema Roho huwaokoa. Roho hufanya nini? Yuko hapa, Roho huokoa. Niwatakie jioni njema siku ya leo. Na ikiwa ni ombi lako unataka kwenda kubatizwa Jumamosi, unaweza kuja tu usimame upande wangu wa kulia. Na ikiwa unasema una maombi maalum ya kuombea, ombi special, hata kumwakilisha yeyote jioni ya leo, njoo upande wangu wa kushoto. Wakati tunaimba wimbo ule, nina haja nawe. Leo tutakwenda kufanya maombi maalum kabisa siku hii ya Jumatano, siku ya 8 ya mikutano. Nina haja nawe. Ikiwa una haja na Yesu, unataka akutoe katika bonde, hata kama kuna mtoto wako, kuna rafiki yako hayuko hapa anasumbuka, Mungu atamfuata kule aliko. Bwana asifiwe. Wewe unaweza usiende, lakini Roho wa Mungu atatumwa huko aliko. Roho wa Mungu ataenda huko aliko na atamuokoa. Sasa ninaomba unisaidie kuongoza wimbo. Nina haja nawe. Nina haja nawe. Karibuni kwa maombi. Na wale ambao wanaenda kubatizwa, karibu mkono wangu wa kulia hapa. Wale wanaoenda kubatizwa, hata kama ni mmoja, njoo nitakuombea. Na wale wahitaji wa maombi, njoo tu, maombi maalum kabisa, na jambo zito kwako, njoo mkono wangu wa kushoto.
Nina haja nawe.
Share, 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 share.